Yes, habari za asubuhi mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, shabiki na mdau mkubwa. Nikukaribishe, nikwambie karibu sana uweze kuungana na sisi tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana, kama bado hujaungana na sisi unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza button ya subscribe na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe sehemu ya familia hii kubwa ya Mashwishwi TV, tuweze kukupasha na kukupa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinatokea hapa Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania pia. Chini ya video hii kuna button imeandikwa subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa kwa kuibonyeza, alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi upate nafasi ya kupata zile notification ya habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunazileta kwako kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Bwana, utani umeendelea, utani wa jadi Simba na Yanga. Yes, miongoni mwa wadau mashabiki ambao waliwahi kuitumikia pia Simba Sport Club, Haji Manara na baadaye Dar es Salaam Young Africans. Yes, ameendelea kuweka utani kwenye posti zake. Hapa ameweka moja posti ya shabiki ya Simba, anasema hongereni wananchi, leo sikuwa na bajeti ya chai ya asubuhi, mmenisaidia hakika, nyinyi ni ndugu zangu wa damu kabisa. Next time mjikaze basi, alau goli zifike 10 ili ng'ombe wawe wengi tupate kushiba zaidi. Hizi ng'ombe zingeenda Simba angebeba Mangungu zote. Yes, ameiposti hiyo, ame screenshot, lakini kwenye caption yake amekuja akaandika kitu kimoja akasema, imebidi nicheke tu, hivi Mangungu kawakosea nini ndugu zangu? Jana kwenye tuzo ya washangiliaji bora wala hakutajwa na alikuwa kwao Mbagala Kiburugwa akila kachori, lakini timu lenu likikong'ontwa yeye ndio mbaya wenu. Sasa kweli Ngungu siachukue ng'ombe 10 awafanyie nini? Yes, hilo ni swala ambalo ameandika Haji Manara kwenye ukurasa wake, lakini comment zimekuwa nyingi kidogo kwenye hilo swala, na mimi nitapita na comment moja baada ya nyingine kuona ni kitu gani ambacho mashabiki na wadau wameweza kukizungumza kwenye comment section baada ya Haji Manara kuweza kutoa hiyo comment hapa. Yes, imekuwa ni kawaida ya Haji Manara takriban wiki nzima hivi sasa toka Simba Sports aweze kufunga mabao 5-1 na Yanga. Basi hilo jamaa kalibeba mabegani na kila siku lazima ashushe mabango, yani kila siku lazima ashushe madongo kwenda kwa Simba Sport Club. Huu ni sehemu ya utani tu ambao umezoeleka, mmoja akianguka basi mwingine huhakikisha anamcheka ili kusudi kulipa kisasi ya kile ambacho labda aliwahi kufanyiwa na vitu kama hivyo. Mambo yamekuwa mengi zaidi. Endelea kutufuatilia Mashwishwi TV, the brand of East Africa, ili kusudi uweze kusikia mengi zaidi ya kimichezo ambayo tutakuwa tunakusogezea kutoka hapa Mashwishwi TV bila kukosa. Hii ni nzuri zaidi. Comment ni nyingi, comment ni nyingi sana. Bwana, pia wewe unaweza uka comment chini ya video section hapo, sehemu ya comment, weka comment yako, tuambie ni kitu gani ambacho tunaweza tukapunguza ama kitu gani tunaweza tukaongeza kwenye kazi zetu ambazo tunazifanya kila siku ili kusudi tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, hii ni Mashwishwi TV. Hivi sasa familia imeshakuwa kubwa zaidi, kwa hivyo unaweza kuwa sehemu yetu pia kwa kuungana na sisi kupitia kusubscribe na kubonyeza notification ama alama ya kengele kwa ajili ya notification ya taarifa zetu zote tutazokuwa tunazileta. Bwana, asante, uwe na wakati mwema zaidi.